Jumapili hii jana ilikuwa ni Jumapili ya kwanza tangu litokee lile shambulio la Dr. Kitima. Na macho na masikio yetu wengi yalikuwa makanisani.
Makanisani.
Nani atasema nini?
Jana.
Nani atalaani? Hiyo Bongo sisi shida yetu ni moja tu. Tukio linatokea tunasikitika, afu tunaanza kusubiri nani hatolaani tumlaani, yani
Asiye laani tunamlaani yeye.
asiye laani tunamlaani. Yani nani hatolaani ili tukio? Asiye laani ndo tunaanza kumwambia kwa nini wewe haulaani?
Unajua kuna kipindi miaka labda 10 hivi nyuma, kanisa la Gwajima lilikuwa ndio kanisa ambalo kukiwa na issue fulani hivi ya kitaifa unasikia na Jumapili hii napasua, tukutane Jumapili.
Tunaenda hapo kusikiliza Jumapili. Tukutane Jumapili. Nasema jambo Jumapili.
Mnakumbuka hiyo?
Wanahabari wote kwa tunaenda wanahabari wote kwa tunaenda
Tumechokozwa.
Nimechokozwa.
kanisani, wanahabari wote ibada imejaa waandishi.
Umenikumbusha mbali sana.
Umeona? Ilikuwa inasema napasua jipu, ilikuwa inasemaje? Kulikuwa na brand fulani.
Wapigwe.
Kuna lugha ilikuwa anatumia hivi.
Kuna lugha ilikuwa inatumika. Sasa ilikuwa inatengenezwa kabisa kitangazo cha kimtandao. Bwana Gwajima anazungumza. Bwana hilo kanisa Jumapili
Watu wanajaa.
nimechokozwa.
Waumini nusu, waandishi nusu.
Tumeguswa.
Ibada imejaa waandishi.
Asa mzigo ndo ulikuwa jana. Jana bana.
Jana makanisani kwingi watu walikuwa
Watu wataka tamko.
wanasubiria nani hatolaani ili wamlaani.
Alafu ukitaka kujua ni hivyo, kuna moja kati ya maparoko kaongea mambo mengi, kaongea, afu ile clip sasa yule aliyekata clip akakata kwanzia akasema hivi, najua mnataka nimalizie na hili.
Sasa jana makamu wa rais Daktari Philip Mpango ameagiza kuundwa kwa timu maalum ya kushughulikia mgogoro wa muda mrefu wa ardhi kati ya jimbo Katoliki la Morogoro na chuo cha ADEM, akitaka swala hilo litafutiwe ufumbuzi wa kudumu. Hiyo ni moja. Lakini Dr. Mpango pia akalaani tukio la kushambuliwa kwa Dr. Padre Kitima. Sasa Mpango alitoa maagizo hayo na kauli hiyo katika hafla ya kumsimika askofu wa kwanza wa jimbo la Bagamoyo, ambayo amemwelekeza waziri wa elimu, sayansi na teknolojia kufanya hivyo. Lakini pia hapo hapo wakati akitoa agizo hilo akalaani pia tukio la shambulio dhidi ya Padre Kitima.
Mapadre, watawa na wageni waalikwa, tunapoendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia jimbo jipya la Bagamoyo na kutupatia Mhashamu Baba Askofu Musomba kama mchungaji wetu mkuu, napenda kutilia mkazo japo kwa kifupi mambo yafuatayo. Kwanza, napenda kwa niaba ya serikali kutoa pole kwa Padre Dr. Charles Kitima, Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC. Lakini pia pole kwa baraza zima la maaskofu na kanisa kwa ujumla kufuatia tukio la kushambuliwa na kuumizwa vibaya wakati akiwa kwenye makazi yake. Serikali inalaani vikali na kukemea tukio hilo pamoja na matukio mengine kama hayo ya uvunjifu wa sheria. Na serikali imepokea kwa unyenyekevu rai iliyotolewa na kanisa kupitia kwa makamu rais wa TEC hapa. Napenda niwahakikishie Watanzania na wapenda haki, amani na usalama kuwa tayari serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani imeviagiza vyombo vya dola kuwatafuta, kuwakamata na kuwachukulia hatua kali za kisheria waliohusika na tukio hilo na wale wote watakaothibitika kuhusika na matukio kama hayo ambayo hayakubaliki kabisa mahali popote.
Morning Express.
Daktari Philip Mpango huyo akilaani tukio hilo.
Akilaani.
Miongoni mwa kauli zake pia ndo hizo. Na
Bwana Ugodi, ujamaa amelaaniwa wewe.
Kweli.
Yaani hizi laana zisipompata hizi kabisa mwagiwe radhi. Amelaaniwa balaa.
Imeibua viongozi wengi sana.
Huku kapigwa laana, karudi huku kababuka malaana, ni milana kufa mtu rafiki yangu.
Sasa kabla ya kuzungumza makamu wa rais, alizungumza makamu wa TEC, ambapo Baraza la Maaskofu Katoliki TEC limesema kuwa shambulio la katibu mkuu wake Padri Charles Kitima si la kawaida, kwani linagusa utu wa mtu, heshima na taasisi na sifa ya taifa. Hiyo alitoa pia jana pale wakati akizungumza mbele ya makamu wa rais. Huyu ni Askofu Nzigilwa. Msikilize hapa wakati akizungumza mbele ya makamu wa rais akisema tukio la kuvamiwa kwa Padri Kitima sio la kawaida kabisa, kwa sababu linagusa utu, taifa pia lina pamoja na taasisi nzima.
Wengi wenu mmesikia au kusoma taarifa za kuvamiwa, kushambuliwa na kujeruhiwa kwa Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Padri Charles Kitima, tukio lililotokea tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka wa 2020 katika makao makuu ya Baraza la Maaskofu yaliyopo kule Kurasini jijini Dar es Salaam. Napenda kuwajulisha kuwa Padri Kitima bado anaendelea na matibabu na hali yake inaendelea vizuri. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na kumjalia uponyaji wa haraka. Sio lengo letu kuelezea jinsi shambulio hilo lilivyotokea, bali tunatafakari na kujiuliza ni nini hasa kinachoshambuliwa kwa tukio kama lile.
Morning Express.
Makamu wa rais wa TEC huyo akizungumza jana, Askofu Eusebius Nzigilwa zungumza jana bwana. Hali yake ni fresh anasema.
Anaendelea vizuri.
Endelea vizuri na matibabu. Kwa hiyo tuendelee kumwombea bana.
Anaendelea vizuri.
Sio mbaya.
Je, pia anajiuliza ni nini kinashambuliwa?
Sio mbaya.
Ni yeye au ni nini ambacho kimehusika kwenye, yani mshambuliaje kwa kumshambulia mtu au mambo?
Unajua nilikuwa nawaza jambo moja. Kuna wakati unapokuwa kiongozi, hasa kiongozi mkuu, labda wa mkuu tuseme, moja kati ya nyakati ambazo zinakudefine ni nyakati ngumu. Kwa mfano ukiwa rais, kuna nyakati kama hizi unakaa alafu kuna matukio yanaendelea. Mbaya zaidi katika nyakati za teknolojia kuna mambo yazungumzwa mtandaoni. Hivyo nadhani unaishije? Ukiwa nilisema pia ukiwa mwenyekiti wa chama kikubwa cha upinzani, kuna nyakati pia zinakudefine. Nilishazungumza wakati Lissu anaingia, alikuwa na moja kati ya majukumu ambayo alikuwa nayo ni kuvaa mikiki mikiki ya kisiasa, mikiki mikiki ya harakati kama hii ambayo anayo sasa hivi. Ile inakudefine kama ni mwenyekiti wa aina gani. Naona. Sasa fikiria mida kama hii. Unajua hata kiongozi wa nchi yani anapata msongo kidogo. Kwa sababu akiangalia huku hiki kinatokea, hawa wanasema hiki, watu wanahusisha haya mambo. Kwa hiyo hapo ndo uongozi unapokuwa mgumu, lakini pia unakudefine wewe ni nani ndani ya muda.
Yani ni kwamba yani uwezi, nilikuwa nasema kwamba kiongozi tunamtafsiri kwenye nyakati ngumu. Umeelewa? Yaani nyakati ngumu ndo zinaonyesha huyu ni kiongozi wa namna gani, ana mtazamo upi, na hata ana falsafa ipi katika wale ambao kimsingi anawaongoza. Hiyo ni principle duniani kote.
Yaani hatuwezi kumpima kiongozi kune raha. Ndio tunasema kwamba kiongozi tunampima kwenye mawimbi, kwenye misukosuko. Sasa kile chombo ambacho kipo baharini anavyokiongoza sasa na kuisababisha kwenda kukipeleka katika ufukwe. Ile mikiki katika bahari sasa ndio inamdefine kwamba ni kiongozi wa namna gani.
Ndio ina define, ndio inafanya watu wampime.
Kwa mfano, yes, mwangalie kwa mfano Mwalimu Nyerere amechukua nchi ambayo imeparanganyika makabila 121, afu anajenga taifa. Sawa, eh? Anachukua nchi, anaingia kwenye vita mwaka 78 79 na Uganda. Anachukua nchi miaka ya 80, nchi inapitia kwenye kipindi kigumu sana cha ya kiuchumi kutazama. Sawa, eh? Lakini kiongozi anachukua nchi miaka 90 anasema bwana, tuachane mfumo wa chama kimoja, tuende kwenye mfumo wa vyama vingi. Sasa huyu kiongozi na kuonyesha kwamba ni kiongozi ambaye anaweza kuwa flexible, anabadilika. Sawa, eh? Sasa kuna mawimbi kama ya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu, kwa kiongozi wa vyama au wa taasisi au kiongozi mkuu wa nchi, inatoa tafsiri kubwa kwamba kuna mawimbi ya kisiasa. Sawa, kwa mfano mwangalie Mheshimiwa Samia ameingia kwenye kipindi cha corona, COVID-19. Kwa pale inakuonyesha kwamba ni kiongozi wa namna gani. Ameingia kwenye misukosuko ya kiuchumi. Sasa namna yake anavyoongoza taifa na maamuzi yake, okay, kiongozi huyu sasa unaweza ukamdefine. Ndio maana unaelewa watu kwamba wanasema huwezi kumpima kiongozi ndani ya miezi mitatu. Unamwacha hata mwaka mmoja, miezi 6, alafu unakuja kufua, unaweza ukapredict au ukatoa conclusion.
Sawa, katika kulaani pia nimemwona mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dr. Alex Malasusa pia naye alitoa taarifa yake akiwataka Watanzania kumlilia Mungu ili roho za uovu dhidi ya watu wengine zipotee, huku akiwasihi Watanzania kuendelea kumwombea Padri Charles Kitima.
Ndugu zangu, kanisa la Mungu, lakini pia jamii nzima ya Watanzania, ninaendelea kama ambavyo tumezungumzia juzi, tunaendelea kumpa pole Father Kitima Charles ambaye amepata madhara ya kuvamiwa na hata kuumizwa, kujeruhiwa katika mazingira ambayo kwa kweli yamesikitisha. Kama nilivyosema juzi katika vyombo vingine vya habari, hili jambo kwanza limetushtusha, limetuhuzunisha na tulifikia hatua ya kusema ni jambo la kinyama ambalo lilifanyika, lakini najua hili jambo nyuma yake kuna ushetani. Kwa hiyo tunachokiomba kwetu sisi wa Tanzania kuendelea kumkemea shetani ili mawazo kama hayo ya kuweza kudhuru binadamu mwingine yasiweze kutokea.
Morning Express.
Haya, kwenye kulaani nadhani tuishie hapo ndugu zangu.
Laana zimezidi. Hata huyo aliyeua
Laana zimezidi.
tunamganya vipande vipande sasa.
Laana zimezidi kwa hata mhusika pia.
Kama jana alikuwa na mtu mmoja bwana, akaniambia bwana yeye hajasikia askofu wake akilaani. Sasa nikasema huyu jamaa aliye wote waliotenda hii kazi wanayo.
Alimuumiza Kitima kazi anayo.
Wana kazi kweli kweli.
Lakini tuendelee kumwombea na kila kiongozi wa dini anasisitiza kumwombea, na umesikia taarifa inaendelea fresh.
Of course anaendelea fresh.
Kwa hiyo naamini na uchunguzi unaendelea.
Kwa kweli lilikuwa ni doa baya sana. Nadhani hata kidogo, hata kidogo.
Tukio ambalo halikufikirika, yani huwezi kufikiria kwamba litatokea kwa staili ya aina hiyo, tena kwa kipindi kama hiki.
Kama swali kubwa pale ni kwamba yule mtu kama alivyoulizwa, unashambulia nini? Unashambulia kanisa ama unashambulia au kuna kitu unakishambulia?
Ni kanisa au kuna mtu, kuna kitu unakishambulia.
Unashambulia kanisa, uhuru wa mawazo, taasisi, mtu au kitu fulani, yes.
Au mtu au kitu fulani, mawazo unashambulia, yani vitu vingi unavijumuisha.
Of course, na inatoa taswira kubwa sana.
Unavijumuisha vitu vingi sana. Inawezekana ushambulii mtu, unashambulia mawazo. Inawezekana ushambulii mtu wala mawazo, unashambulia taasisi. Inawezekana ushambulie mawazo,
Tabu kweli.
Au vile vile unatuma ujumbe kwa watu.
taasisi au unatuma ujumbe. Yani yote haya.